Mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2024 utafanyika kuanzia kesho tarehe 11 Novemba mpaka tarehe 29 Novemba katika jumla ya shule za sekondari 5585 na vituo vya watahiniwa kujitegemea 961. Kuhusu usajili, jumla ya watahiniwa 557,731 wamesajiliwa, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 529,321 na watahiniwa kujitegemea ni 28,410. Kati ya watahiniwa wa shule waliosajiliwa, wavulana ni 250,562 sawa na asilimia 47 na wasichana ni 278,759 sawa na asilimia 53. Aidha, wapo wanafunzi 1088 wenye mahitaji maalum, kati yao wenye uoni hafifu ni 601, wasioona 56, wenye uziwi 209 na wenye ulemavu wa akili 39 na ulemavu wa viungo 183. Kati ya watahiniwa wa kujitegemea 28,410 waliosajiliwa, wavulana ni 11,167 sawa na asilimia 39 na wasichana ni 17,243 sawa na asilimia 61. Aidha, wapo watahiniwa kujitegemea wenye mahitaji maalum 18 kati yao wenye mahitaji maalum 18 kati yao wenye uoni hafifu ni mmoja, wasioona 16 na mwenye ulemavu wa viungo ni mmoja. Maandalizi yote muhimu kwa ajili ya mtihani huu yamekamilika, ikiwa ni pamoja na kusambazwa kwa karatasi za mtihani, vijitabu vya kujibia na nyaraka zote muhimu katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kamati za mitihani za mikoa na halmashauri zimefanya maandalizi yote muhimu kwa kutoa semina kwa wasimamizi pamoja na kuhakikisha kuwa mazingira ya vituo ya mtihani yapo salama na tulivu. Aidha, maandalizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum yamefanyika ipasavyo. Ndugu wanahabari, mtihani wa kidato cha nne ni muhimu kwa kuwa hupima umahiri wa wanafunzi katika yale yote waliojifunza katika kipindi cha miaka minne kuanzia kidato cha kwanza hadi kidato cha nne. Aidha, matokeo ya mtihani huu hutumika katika uchaguzi wa wanafunzi wanaojiunga na kidato cha tano pamoja na